Na wadau katika shirika la International Crane Foundation wameandaa hafla ya kuhamasisha umuhimu wa kuhifadhiwa kwa ndege aina ya korongo au cranes ambao wamo kwenye tishio la kuangamia humu nchini. Utafiti uliofanywa umebaini kuwa idadi ya ndege hawa imepungua kwa asilimia 80 ndani ya miaka 30 iliyopita na sasa idadi yao ni chini ya 10,000, kaunti ya Uasin Gishu ikiwa na asilimia 27 ya jumla ya ndege hawa kote nchini. Philip Araburu anayesimamia utafiti katika kituo kikuu cha Eldoret ameonya kuwa licha ya kaunti ya Uasin Gishu kuwa na idadi hiyo ya ndege hao, uchafuzi wa maeneo na mazingira ndiyo tishio kubwa kwa ndege hao.
The areas under wetland is reducing continuously, and those are the areas where our cranes are using for breeding particularly and other things like feeding and critical parts of their life cycle. So our concern here is that we need to create awareness, which is what is being done here, and also we need to partner together so that we can be able to conserve the wetlands everywhere, and particularly in these other areas where we have endangered species like the cranes.
So if you look at Kenya in particular, we had over 30,000 birds around 35 years ago. But if you look at now, we have less than 10,000 birds. And if you do our calculation, you'll see that that has declined by almost 80%. So we did the census last year, and for Kenya, we are estimating we have between 8,500 birds to 10,000.
We are talking to Kenyans, calling upon them to conserve wetlands, which are the breeding grounds for the crane, and also to use crane-friendly agricultural practices because cranes love agricultural lands.
It's just fantastic to bring together communities, people, government, local authorities, other NGOs, health partners, to look at ways in which we can partner together to conserve cranes and really conserve the areas where cranes dance.
Tukisalia katika kaunti ya Uasin Gishu, ubunifu